Jamani, leo nitazungumza na baadhi ya viumbe au baadhi ya watu mliokuwa mna tabia mbaya nyinyi. Ukilipata neno dogo utalikuza, utalibeba zito zito, na kwambia utatoka hapa mpata mpata mpata, unalipeleka, unaenda kumfikishia ujumbe fulani fulani, hajaipata hii habari naipeleka. Wewe mambo yangu mimi anakuhusu nini? Au mambo ya jirani yako yeye anakuhusu nini? Usoka ndani kwako ukapika ukala ukashiba. Ukilipata neno, hata kama ulikuwa unapita dirishani ukasikia nzee ndani anazungumza na mumewe, basi umelibeba na kwambia nazungumza na wewe mwenye sura kama muuza supu ya makongoro, wewe usoka chini ukaoga ukatakata ukasafisha mwili wako. Kazi kuzurura kwenye majumba ya watu na kazi ya kupeleka umbea. Maswala ya nyumbani kwa mwenzio anakuhusu nini? Usoka ukaangalia mambo yako wewe, una kazi nzuri wala mbaya, kauza hata karanga barabarani. Lo, miguu imekupauka kama unacheza ngoma ya Kirugwai. Tena ukome na kukomesha wewe mwenye miguu imepauka, wewe miguu imekuchanika migaga kama keki za 50, wewe usoka chini ukatulizana, dera limekupauka, una muda kulifua wala muda kuoga una. Wigi limekusimama, ukilisimamisha inasimama dede, halina muda wa kupakwa mafuta, kichwani mabutu, dada dada kwa pani, nkata nkata fulani leo kala mchicha, akila tembela, kila nyama, kila maini, wewe na kuhusu nini? Usoka chini ukatafuta ya kwako na wewe ukakaa chini ukapika ukala, eh? Yani haiwezekani fulani kwani kala maini inakuuma, na wewe kafanye kazi, utafute kazi ya kufanya, uza hata mapopcorn barabarani upate riziki. Acha umbea, unakusaidia nini? Unalipwa mshahara gani? Eh? Wewe mwenye kichwa kikubwa kama mkubwa wa siafu, wewe uache tabia mbaya, kaa chini, tuliza matako yako chini, tafuta kazi zako ufanye, tafuta riziki zako mwenyewe, sio na kazi ya umbea umbea tu. Ukikaa unavujua kitu kidogo unakipeleka, hujathibitisha, una uhakika nacho. Niliwasikia walikuwa wanakusema, una uhakika gani kama nilikuwa namsema? Au una uhakika gani kama alikuwa? Au wote mlikuwa kwenye jamvi mnazungumza neno lile lile, afu ukitokapo na nyoko unalipeleka zima zima. Mimi kama sijachangia hoja yoyote, nilikaa pale pale nawasikiliza tu. Nyo mwangalie miguu ilivyopasuka. Lo, una tabia mbaya wewe, naomba uache mambo ya umbea umbea, uache, kwa sababu wote mlikaa chini na mkalizungumza ile mada na ukaichangia, umemaliza kutoka panda kuwageuka wenzio. Lo, mwangalie chanika chanika, hata kashimia inapotea kwenye misigino yake. Kaushe miguu yako.